Wastahili Bwana, wastahili, wastahili. Oh, hali ya hali ya hali ya hali ya. So you reign, you ancient Zion's King. Kadosh, Kadosh, you are mighty. Oh, you reign, you reign, you ancient Zion's King. Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne. Oh, you reign, Jesus. Oh, Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne. Father, you reign. You reign, Lift up your hands and tell him you reign. You reign. Jesus, you reign. You are mighty on your throne. Forever you reign.
Wokovu wako. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wa baraka, asante Mungu wa amani. Ningekuwa ni mimi ni wewe, ningefungua moyo wangu tu nimwabudu Mungu wangu kuliko kuangalia watu, kuliko kungojea. Ningesema nimepata nafasi ya moyo wangu mwabudu Bwana, nimepata nafasi ya moyo wangu mtukuze Bwana. Wastahili Bwana. Wewe ni Mungu. Damu ya Yesu ni ya dhamana, damu ya Yesu we ina nguvu nyingi, damu ya Yesu inatakasa moyo, damu ya Yesu inasafisha moyo, damu ya Yesu ni ya dhamana, damu ya Yesu ni ya dhamana. Keti chini, tangaza damu we, damu ya Yesu, damu ni ya thamana, damu ya Yesu, damu ya Yesu ni ya thamana. Weka mikono juu, mpatie Yesu makofi mazuri mazuri. Power in the blood of Jesus. Power in the blood of Jesus. John chapter 3 verses number 16. Tunataka kuongea kuhusu nguvu katika damu ya Yesu. Kwa maana jinsi hii, nataka nianze safari mbali kidogo, alafu tutaendelea wiki ijayo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ni nani? Biblia inasema ukipenda ulimwengu huwezi ukampenda nani? Aha, Biblia inasema ya kwamba ukipenda ulimwengu huwezi ukampenda nani? Mungu. Ndio, lakini Mungu anakuja anapenda nani? Alafu anatuambia tusipende nini? Ulimwengu. Alafu yeye anakuja anapenda nani? Na alafu anatukataza tusipende nini? Ulimwengu. Kumaanisha kwamba kenye Mungu alipenda na kenye anatukataza kupenda ni vitu viwili. Haleluya. John 3:16 inaongea kuhusu mwanadamu bila Mungu anaitwa ulimwengu, kwa sababu anatawaliwa na ulimwengu. Bwana asifiwe. Alafu tumekatazwa tusipende ulimwengu. Ulimwengu ni fikra za kiulimwengu, the sinful nature of man. Hiyo ndiyo tunaita ulimwengu. So huku Mungu anapenda ulimwengu, anampenda mwanadamu asiyekuwa na Mungu, anaitwa ulimwengu, kwa sababu anatawaliwa na ulimwengu na ulimwengu uko ndani mwake. Lakini anatukataza tusipende ulimwengu, pattern ya ulimwengu, mambo ya ulimwengu. So ulimwengu sio Kenya, ulimwengu si dunia, ulimwengu sio Amerika, ulimwengu sio hizi vitu tunaona. Ulimwengu ni system. Bwana asifiwe. Ulimwengu ni nini? Ni system, the sinful nature of man, the worldly pattern. Unajua mara nyingi tukitajiwa ulimwengu sisi tunaona hii ndio ulimwengu. Hapana. Nilikwambia kama kuna mtiifu dunia hii ni ardhi, Mbingu na nchi ni mtiifu sana. Kwa nini? Mahali Mungu aliweka mbingu tangia mwanzo mpaka wa leo iko hapo, kumaanisha huyo ni mtiifu sana. Vile aliweka milima, hii milima tunaona huko tangia siku hiyo mpaka wa leo iko hivyo. Penye aliweka mito, akaweka bahari, akaweka nchi kavu, mpaka wa leo imekuwa mtiifu sana. Kwa hivyo tunaposema ulimwengu hatuongei kuhusu tunachokiona. Hiyo ni system ya ulimwengu, the sinful nature, na pia nimekuambia inaitwa pia pattern ya ulimwengu. Lakini anayempenda Mungu ni mwenye anataka, na kama ingekuwa ni ulimwengu inayoonekana tayari, ulimwengu inayoonekana ni yake, ni yake. Nchi na vyote vilivyomo ni mali yake. Kwa hivyo kuna mtu ako ndani ya nchi, Mungu anamuhitaji. Mungu anafanya nini? Mungu alianza na shamba la Edeni akairembesha, ndiye akaleta mtu. Shughuli za Mungu si shamba la Edeni. Shughuli za Mungu si vitu alizoweka kwa shamba la Edeni. Shughuli za Mungu ni mwanadamu aliyemweka katika shamba la Edeni. Mungu dunia hii nzima ana shughuli na mwanadamu peke yake. Hivi vitu vingine yote wachana naye. Hivi vitu vingine yote ni ya mwanadamu, lakini Mungu ana shughuli na wewe. Akamwambia Samueli, mimi naangalia moyo wa mwanadamu. Sasa Mungu akampenda mwanadamu mwenye dhambi, mwanadamu anayeongozwa na shetani, anayefuata shetani, anayetawaliwa na mkuu wa anga, roho itendayo kazi sasa. Mungu akampenda mwanadamu kwa sababu alikuwa anamtaka mwanadamu, na kwa sababu alikuwa anataka mwanadamu asipotee na asiendelee na maisha mbaya. Mungu akaona njia ya kumpata huyu mwanadamu, nitaanza kwa kumpenda, nitaanza kwa kumpenda. Je, Mungu alianza kutupenda lini? Mungu alianza kunipenda lini? Hata kabla sijaokoka. Mungu hakunipenda baada ya kuokoka kwa sababu ninafanya vizuri. Alinipenda nikiwa mwenye dhambi, alinipenda nikiwa naogelea kwa dhambi, kwa maana upendo wake ndio uliokuwa na uwezo wa kuficha na kumaliza nguvu ya dhambi zangu na kumruhusu Mungu kuniokoa katika jina la Yesu. Akaupenda ulimwengu. Baada ya kupenda ulimwengu akafanya nini? Akatoa. That's why ufalme wa Mungu hauwezi utenganisha na matoleo. That's why hatuwezi tenganisha giving, hatuwezi tenganisha na mambo ya Mungu, hatuwezi. Maana Mungu alipo, upendo ipo, giving iko, hizo vitu haziwezi kukosekana. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Akafanya nini? Hata akamtoa. Akamtoa nani? Mwana wake wa pekee. Mungu alitoa alichokuwa nacho peke yake, kumaanisha kwamba alitoa the best. Wale ambao mko na mtoto mmoja, nataka kuambia huyo ni roho yako, nataka kuambia huyo ni kila kitu yako. Na ndio mara nyingi wazazi walio na mtoto mmoja, huu mtoto huishi maisha complicated akiwa mtu mzima na kuaga shida. Sijui kama kwa nini unaelewa ni nini. Hawezi ruhusiwa kufua nguo ni yeye peke yake. Hawezi ruhusiwa kupika ni yeye peke yake. Hata anaandikiwa maid, afanyiwe kila kitu, maana ni mwana wa pekee. Na kuambia akiwa mgonjwa anashughulikiwa haraka, maana ni yeye pekee yake. Sasa uangalie kama unaweza peana hiyo ya kipekee. Na wale walio na mtoto mmoja pia ni vigumu kumwachilia aende kwa shosho. Unajua hivyo? Ni vigumu kumwachilia aende kwa shosho, alafu nitabaki na nani akipata ajali? Shosho asipomchunga vizuri, kwa sababu ni hiyo peke yake ako nayo, hawezi achilia, anataka ikae karibu na yeye. Lakini Mungu anataka kutuonyesha upendo wake ni wa kweli kwa kutoa alicho nacho peke yake. Si upendo ni wa ajabu? Si upendo ni wa ajabu?
Na ndio maana huwa tunasema anavyokupenda Mungu sivyo wanadamu anavyokupenda. Akafanya nini? Akamtoa mwanaye ili kila atakayemwamini. Sasa ulimwengu inabadilisha, inaitwa ili kila atakayemwamini. Umeona vile imechange? Imetoka sasa asemi ili ulimwengu ikimwamini. Sasa inabadilisha, inatoka kwa ulimwengu inakuja inasema ili kila amwaminie. Hiyo ni ulimwengu, lakini ina change. Baada ya Kristo kutolewa, kuna mambo inabadilika kwa jina la Yesu. Haleluya! Mungu sasa hamuiti ulimwengu, anamuita mwanadamu, ili kila amwaminie, ili kila afanye nini? Amwaminie, asifanye nini? Asipotee. Ulimwengu ni wa kupotea, lakini ukimwamini inaondoa nini? Kupotea. 100% unapaswa kujua kwa kumwamini Yesu hautapotea katika jina la Yesu. Nasema kwa kumwamini Yesu hautapotea katika jina la Yesu. Haupasi kuwa na uoga, haupasi kuwa na wasiwasi. Mimi sio wa kupotea. Kwa nini? Anayemwamini Kristo hatapotea. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kutokezee nini dunia hii, mimi sina wasiwasi, maana mimi si wa kupotea katika jina la Yesu. Sitapotelea kwa shida, sitapotelea ulimwengu huu, nishaokolewa na kupotea. Wamama mmeokolewa na kupotea, wazee mmeokolewa na kupotea, mshatolewa katika njia ya kupotea. Sasa wewe sio wa kupotea kwa ajili ya kumwamini Yesu. Sasa wewe haujapotea, umepatikana katika jina la Yesu. Patie Yesu makofi mazuri, haleluya. Namba 2, sitaangamizwa na wanaopotea. Haleluya. Siwezi mwamini Yesu na niangamizwe na walevi. Uongo, uongo, uongo. Hatuwezi vumilia vile ni kazi ngumu kuishi kwa hii wokovu, vile tumejinyima vitu vingine. Unajua dhambi ni furaha ya maisha ya mwanadamu, maana dhambi hufurahisha mwanadamu. That's why watu wanaenda kwa baa kufanya nini? Kujinice. Watu wanaenda kukula raha. Dhambi hufurahisha mulimwengu, mwanadamu. Wapendwa, tumejinyima hizo raha zote, tumejinyima hizo furaha zote, alafu tukuje kuangamizwa na wenye hakujinyima. Hapana, hapana, ili kila amwaminie asipotee bali awe. Sasa ni wangapi wamemwamini Yesu hapa? Ni wangapi wamemwamini Yesu hapa? Ukiamini Yesu unakuwa na nini? Namba 1, haupotei bali unakuwa na nini? Sasa nikiuliza uzima wa milele iko wapi? Utaniambia iko wapi? Uzima wa milele iko wapi? Sema ndani yangu, sema ndani yangu, sema ndani yangu. Uzima ya aina gani? Ili asipotee bali awe na uzima ya aina gani? So mtu ambaye ameokoka ako na uzima ya aina gani? Hatuna uzima the same na mwenye dhambi. Uongo. Mimi na mwenye dhambi tuko na vitu mbili tu the same. Number one, yeye ni mtu wa Mungu na mimi pia ni mtu wa Mungu, kwa sababu yeye ni muumba wake, mwenye dhambi na mwenye ameokoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi na yeye tuko na kitu tu ambaye sisi zote ni nani? Ni watu wa Mungu. Sasa jambo la pili, uzima alionao sio ule uzima ambao mimi niko naye. So we are not the same. Mtu ameokoka na mtu aliyokoka ni dunia mbili tofauti. Huyu anatumia uzima wa milele na huyu anatumia uzima. Hiyo inamaanisha nini? Siku ya mwisho hakuna uzima tunaenda kupewa. Unajua kuna watu wanajua tutapewa uzima. Wacha nikwambie, uzima ambayo tutaitumia siku ya mwisho tayari tuko nayo. Kwa sababu ukimpokea Yesu unakuwa na uzima ya aina gani? Unakuwa na uzima ya aina gani?
Ni kumaanisha haina mwisho. Haina mwisho. That's why siku ya mwisho watakaopatikana wamekufa katika Kristo watapewa miili mipya. Hiyo uzima wa milele itapewa mwili mpya. Watakaopatikana wakiwa hai watabadilishiwa, watolewe hii mwili ya nje, alafu ule uzima wa milele uvikwe mwili wa utukufu. Glory to Jesus. Sasa mbinu ya Mungu kumkomboa mwanadamu, tunaongea kuhusu nguvu ya nini? Tunaongea kuhusu nguvu ya nini? Ya damu ya Yesu, na ninakupeleka polepole. Sasa tunafika hapa, nitaendelea wiki ijayo tafadhali, kwa sababu mtu hautaniruhusu na niko mkutano ya mama hapa. Sasa sikiliza. Sasa tunaona Mungu amempenda mwanadamu, kumaanisha anamtaka, kumaanisha anafanya nini? Sasa atampata aje? Vitu viwili Mungu alifanya ili kumpata mwanadamu ambao ni vya thamani. Number one, alihitaji sacrifice. Number two, alihitaji damu. Na ndio maana tunakunywa damu ya Yesu na tunakula mwili wa Yesu. Anza kushika ufunuo. Alihitaji vitu vingapi? Viwili kumkomboa mwanadamu. Alihitaji kutoa nini? Sacrifice, na alihitaji kumwaga nini? Damu. Maana Agano la Kale mwanadamu alifanya aje ili aweze kujiokoa? Alitoa sacrifice na pia akamwaga damu ili aweze kukomboa maisha yake. Kwa hivyo ili nimpate huyu ulimwengu, Mungu akajua itabidi nitoe sacrifice na nimwage damu, na ndio maana leo tuko hapa kukumbuka mwili wa Kristo na damu ya Yesu, maana mwili wa Kristo ndio dhabihu iliyotolewa kwa ajili ya ukombozi wa maisha yetu, na damu ya Yesu ndio iliyomwagika kwa ajili ya dhambi zetu. Tunapomega mkate wa Bwana, tunakumbuka sacrifice aliyotoa na tunakumbuka damu aliyomwaga. Imenikomboa, imenitakasa, imeniweka huru. Kwa hivyo leo tuko hapa kukumbuka kitendo ambacho Mungu alitenda. So kila mara tunapopokea meza ya Bwana, nataka ujue kitu tunakumbuka ni sacrifice ambayo Mungu alitoa kwa ajili yangu, na pia ni damu iliyomwagika kwa ajili yangu. Maana kumkomboa mwanadamu kulihitaji sacrifice na pia kulihitajika umwagikaji wa damu. Umwagikaji wa sasa tuchukue damu, ndio kama zako mwambie tuchukue damu. Sasa hiyo ingine inaonekana nitafanya next week. Je, wajua damu ilimtoka Yesu mara ngapi? Je, wajua Yesu alitokwa na damu mara ngapi? Damu ni ile ile, lakini ilivyomtoka ilitoka na maana tofauti. Glory to Jesus. Damu ni ile ile, lakini ilivyomtoka ilitoka na maana tofauti, kwa sababu ilitoka mahala tofauti. Number one, Yesu alitokwa na damu mara saba. Seven times. Sema haleluya. Hallelujah. Najua unaweza nisaidia kutaja kadhaa. Alafu zenye utashindwa nikutajie. Okay, sijui kama kuna watu wanaweza fanya study wa discover zingine. According to my study, I discover seven. Ingawaje kuna moja lakini sichukulii kuwa ya ukombozi sana wakati wa kutahiriwa kwake. Lazima damu ilifanya nini? Ilimwagika, lakini bado hapo nafikiri kazi ya hailikuwa haijaanza. Naongea kuhusu baada ya kuanza huduma. Number one, unaweza ukanisaidia kutaja, alafu zenye utakuwa hujataja nitazitaja. Number one, alitokwa damu ya Yesu wapi? Wapi? Eunice anasema alitokwa, au ukisema ya ubavuni hufai kusema damu, unafaa kuikamilisha. Mama akizaa hutokwa na nini? Maji na maji na damu. Hiyo ni must. Maji na damu gani hutoka ya kwanza? Wazee mnajibu, kwani mnajua hivi vitu? Kwani angalia huyu, angalia huyu. Mnajibu kwani mnajua hivi vitu? Ulitokwa na damu wapi na maji wewe? Wewe ulitokwa na damu ya imani na maji ya imani. Wanaume tulitokwa na damu na maji kwa imani. Sema amen wanaume. Sema amen. So number one, Okay, hiyo si kwa mpangilio. Jumapili nitapanga vizuri, ya kwanza ilikuwa ni, lakini kwa sasa nataka tutaje. So ukitaja ubavuni lazima uambatanishe na alitokwa na maji na damu. Hiyo ni number one. Umeandika? So alitokwa na damu wapi? Ubavuni. So damu iliyotoka ubavuni ilikuwa na maana yake. Sawa sawa. Number two, alitokwa na damu wapi? Number two. Kwa kichwa. Kwa kichwa alitokwa na damu. Unakumbuka Getsemani? Unakumbuka Getsemani akiomba? Alitokwa na jasho ya aina gani? Jasho ya damu. So damu iliyotoka kwa kichwa chake sio damu, ni damu tu yenye ilitoka kwa ubavuni, lakini ilitoka mahali tofauti tofauti, kumaanisha hizo damu zilitoka na maana tofauti, lakini damu ni ile ile. Kwingine mimi ninaitwa Baba Precious, kwingine mimi ninaitwa Bishop, kwingine ninaitwa Dad, kwingine ninaitwa Customer, kwingine ninaitwa Tenant. Hizo zote zina ni sawa na mimi. So kuna mahali nikijitokezea mtu aoni Bishop, anaona mahali ya kupata rent, lakini ni mimi Simiyu ni yule yule, lakini sasa natoa kitu tofauti. Sijui kama hapo tumeelewana. So ya pili tumeona alitokwa na damu wapi? Kwa kichwa. So tutaangalia kwa kichwa ilikuwa inamaanisha nini, kwa nini ilimtoka kwa kichwa. Nambari ya tatu,
Kwa kichwa pia alipovalishwa taji ya miiba.
Alipovalishwa taji ya miiba alitokwa na damu. Wacha tuunganishe zote, maana hiyo ni damu iliyokuwa kwa kichwa, ni kichwa sawa sawa, lakini ni vizuri uweze kuandika damu ilimtoka wakati alikuwa Getsemani akiomba na wakati akiwa msalabani juu alipowekewa taji ya mwiba, pia damu ilitoka. Ni vizuri, lakini ni damu iliyotoka wapi? Kwa kichwa. That's number 3. Number 4. Kwa nataka useme, maana nataka uiseme kwa njia. Ukishajibu usijibu tena. Nataka unijibu, jibu. Simama. Hapana nipea sahihi. Nataka useme kwa mdomo. Simama. Kwa mkono. Aha. Hatufai kusema kwa mkono, tunafaa kusema aje? Kuna vile unapaswa kusema kwa mkono na kuna vile unapaswa kusema tofauti. Tunapaswa kusema ingine ilitoka kwa mkono wa kushoto, kwa sababu kulia na kushoto hizo mikono zote haziko na kazi the same. Unajua hapo huyu anakuwa supportive system. Najua mtu ni wa kusupport, but huyu sio wa kusupport, huyu ni wa kuchapa kazi, lakini ni wa kusupport. Na sasa alitoka damu kwa mikono, na nikisema mkono nitasema alitokwa na damu mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Sijui kama inaingia hiyo. We are now in number 5. So mkono ya kushoto alitokwa damu na mkono ya kulia alitokwa damu. Kwa nini alitokwa na damu kwa mkono ya kushoto na kulia? Kulifanyikaje akatokwa na damu? Kwa sababu alipigwa nini? Kwa sababu alipigwa msumari. So we are in number 5. Bado ngapi? Bado mbili. Yes, tuendelee. Ukishanijibu usinijibu tena. Turuhusu mwingine ajibu. Wapi kwingine alitokwa na damu? Wapi kwingine alitokwa na damu? Kwa miguu. Hakutokwa na damu kwa mguu, alitokwa na damu kwa miguu. Kwa nini? Maana waliunganisha wakachapa msumari mmoja, lakini kwa mikono alitumia misumari miwili. Hiyo ni nambari ya ngapi? Ya sita. Ya mwisho,
Alipopigwa mijeledi kwa mwili.
alipopigwa mijeledi mgongoni, damu ilitoka. Mijeledi mingapi alipigwa?
32. 32.
32. Are you sure? Are you sure? Nenda uangalie vizuri. Lakini hizo zote alizochapwa kulifanyika nini? Damu ilitoka kwa mgongo. Damu ni ile ile, lakini ilitoka mara ngapi? Saba. Halo, damu lakini ilitoka mara ngapi? Saba, na maana saba tofauti. Jina la Bwana litukuzwe. Hiyo inamaanisha kwamba damu iliyomwagika Mara saba kutoka kwa mwili wa Kristo ulikuwa ni kwa sababu ya ukombozi wa mwanadamu. Hiyo yote ni kwa sababu ya ukombozi wa nani? Ya mwanadamu. Hii inamaanisha kila mara alipotokwa na damu, aidha ni kwa kichwa, aidha ni kwa mguu, aidha ni wapi, basi the more ilimwagika, kuna kauhuru tulikuwa tunapata, kuna uhuru wa eneo fulani tulikuwa tunapata. So damu iliyomwagika kutoka kwa miguu, kuna mahali ilituweka huru. Bwana asifiwe. Bwana afanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaenda polepole vizuri. Bwana asifiwe. Yes, hii inasema imeisha moto. Bwana asifiwe. Haleluya. So tumeona ya kwamba alitokwa na damu mara ngapi? Mara saba. Si leo umejua? Wangapi ni mara ya kwanza leo wamejua hiyo? Mfanye mkutano mnunulie lunch. Kila siku mtu akikufunza kitu mpya unafaa mnunulie lunch. Ufai kumwacha hivyo. Hiyo damu yote iliyotoka ndani mwake ni damu. Sasa hii damu iko na jina moja, inaitwaje? Inaitwaje? Damu ya agano jipya. Hiyo damu yote ilitoka hapa hapa hapa, yote tunasema ni damu ngapi ilitoka? Na inaitwa damu ya nini? Hakuna wireless microphone. Haya, ndani pia kamba na iko wireless. Nisaidie na hiyo ni sawa. Damu yote, sijasema alitokwa na damu saba. Nimesema alitokwa na damu mara saba. Nieleweke kwa tafadhali. Sijasema alitokwa na damu ngapi? Tumesema alitokwa na damu mara ngapi? Mara saba. Na mara saba aliyotokwa na damu, ni damu gani ilimtoka? Ni damu ile. Na hiyo damu inaitwaje? Hiyo damu inaitwaje? Damu ya agano jipya. Hiyo damu ambayo ilikuwa kwa mwili wa Kristo inaitwaje? Si damu kama ya wanadamu, inaitwa damu ya agano jipya. Maana alipowapa wanafunzi wake, Bible inasema ya kwamba akachukua kikombe, akashukuru, akawapa, akawaambia kunyweni hii, maana ni damu ya nini? Ni damu ya nini? Damu ya agano jipya. Sasa tumekombolewa na damu gani? Umekombolewa na damu gani? Umekombolewa na damu gani? Damu ya agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wagalatia 2:20, alafu tuelekee kumalizia, tutaendelea baadaye. Ningelipenda meza ya Bwana iwe na nguvu sana kwa maisha yako, na jinsi ya kuifanya iwe na nguvu ni kukufunza kuihusu. Wagalatia ngapi? 2:20 inasema aje? Bible inasema nimesulubiwa pamoja na nani? Ni nani huyo? Sema mimi nimesulubiwa. Rudia nyuma yangu, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi ninao, wala si mimi tena. Kwa sababu nimesulubiwa pamoja na Kristo, siye mimi niliye hai, ama siye mimi niishie, bali ni nani? Bali ni nani? Bali ni Kristo yu hai ndani yangu. Kuokoka kunamaanisha nini? Kristo kuwa hai ndani yako. Tunaleta neno kusulubiwa pamoja na Kristo. Tunaona damu zilizomwagika wapi? Msalabani. Tunaona damu zilizomwagika wapi? Pale msalabani. Anaendelea anasema, na uhai nilio nao. Nafikiri nilikuwa nimeongea mara ya kwanza, na nafikiri hizi ndizo zinaitwa chakula za Wakristo. Hizi ndio vitu nafaa kukufunza la rasmi uweze kujielewa. Haya, alafu anasema aje, uhai nilio nao. Anasema ni nini? Uhai nilio nao sasa Katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Ni uhai gani iko ndani yangu sasa? Haya, kwa maana jinsi hii hata akamtoa mwanaye ili kila mwaminie bali awe uzima wa milele. Ni mtu uzima wa milele. So ili kila ampokeae, kila anayepokea nani? Anayepokea nani? Turudie tena. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa nani? Mungu alitoa nani? Rudia kwa sauti, Mungu alitoa nani? Alitoa mwana. Unajua ni kwa nini alitoa mwana? John chapter 1 verses 12 nafikiri. Mbali wote waliopokea nani? Aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa nani? Wana wa Mungu. Romans, is it Romans chapter 8 verses 16, 15. Wakati tuliokoka, Roho alikuja akashuhudia na roho zetu ya kwamba sisi sasa si watumwa, bali sisi ni. Kwa hivyo title kubwa ambayo unapaswa kuniita mimi ni gani? Jina kubwa ambayo tunapaswa kujivunia kuitwa ni gani? Si apostle, ni mwana wa Mungu. Maana kwa kumpokea Kristo hakunifanya pasta. Kwa kumpokea Kristo hakunifanya mwimbaji. Kwa kumpokea Kristo hakunifanya apostle. Kwa kumpokea Kristo alinifanya kuwa mwana. Maana malengo ya mwana si kunifanya mhubiri, ni kunifanya mwana wa Mungu, ni kunifanya. That's why kuna siku tutaacha kuhubiri tubaki na mwana. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Na hakuna in the kingdom of God there is no daughters and sons. Hakuna kitu kama hiyo. Ni mzuri niseme hivi. Wamama walipompokea aliwapa uwezo kufanyika kuwa haya. Wazee walipompokea aliwapa uwezo kufanyika. Kuna mahali tulifanyika kuwa watoto, daughters of God. No, mambo ya daughter weka huko kando. Hii ni kingdom business. Ukitaka kuleta mambo ya daughter, leta baba na mama. Ukitaka kuleta mambo ya daughter na son, leta baba, leta mama. Because unahitaji baba na mama kuleta daughter and a son. But a son only, you need God and faith. Ili kila amwamini, hiyo ndio imetuzaa. Tumeokolewa kwa neema. Kwa njia gani? Waefeso 2, tumeokolewa kwa neema. Kwa njia gani? Process gani? Process ni faith. So anything imezaliwa na imani inazaa mwana, haizai daughters. Daughters hizo ni titles tunajiwekea hapa kwa sababu baba amezaa wasichana na amezaa vijana. But you know in the kingdom of God all of us we are sons. And that's why Exodus, Yesu Mungu alimwambia Musa, "Go and tell Pharaoh to let my son." Enda soma. My son. My son. So wale wote ambao wameokolewa na imani moja, wokovu moja, ubatizo moja, Mungu mmoja, wote ni son, sio sons. There is no sons in the kingdom. Oh my, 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 my. Tutaendelea wiki ijayo. There is no sons. Wacha kuweka S. All of us ni son. Kwa sababu damu ya Yesu ni ngapi? Imani, Mungu, ubatizo. So yote inatuleta tunakuwa.
Damu ya Yesu ndani mwangu imenisababisha sasa si mimi ninaishi, ni nani anaishi? Ni nani anaishi ndani yako? Ni nani anaishi ndani yako? Ni nani anaishi ndani yako? So how many are we? If Christ is in you, Christ is in you, Christ is in you, and Christ is in me, how many are we? One. Kwa sababu aliye ndani yako ndiye ako ndani yangu. Nilipatana na kijana mmoja juzi. Najua kwetu sisi wote tunaweka jina Simiyu, kuanzia mama, kuanzia nani? Mamangu anaitwa Lucy Wangechi Simiyu. Paul Wakoya Simiyu. Moses Simiyu. Simon Peter. Sasa akaja kuulizia Simiyu. Kawa akiniambia sijui tulisoma na Simiyu. Nikamwambia hata mimi ni Simiyu. Kwa hii familia all of us are Simiyu. Even my mother ni Simiyu. Na sasa nimekuja nimeanza generation yangu. Prince ni Simiyu, Patience ni Simiyu, Precious ni Simiyu. All of them ni Simiyu. Sema Simiyu. Sema Simiyu. Okay, kwetu tunapeana majina hivyo. Sasa nikamwambia lazima sasa uniambie Simiyu. Simiyu nani? Lazima uniambie Simiyu nani? Bwana asifiwe sana. So I'm a son of God. Na ukija kuongea kuhusu son, all of us we are son. Sasa son mgani? Son Simiyu. Son Priscilla. Salimia jirani mwambie I'm a son of God. Na usiinterpret na knowledge ya shule. Knowledge ya shule, a son ni nani? Ni kijana. A son ni kijana. So ni mvulana, mvulana, mvulana. Usiinterpret na hiyo utuletee kwa kanisa. If you are a son of God, please stand up. Hey, hey. If you are a son of God, simama. Wamama msijiweke nje tena. Nyinyi ni mko ndani. Sema niko ndani. Sema tuko ndani. Si tutaendelea Jumapili kuongea kuhusu hiyo damu zaidi. Lakini kuna kitu tumegusa. Mungu ilimbidi atoe nini? Sacrifice na amwage damu. Na tumeona hiyo damu yote. Damu moja lakini ilitoka kwake mara ngapi? Sasa sisi tunakunywa damu ngapi? Moja ambayo ilitoka kwake mara ngapi? Sasa nikipokea hii damu ina deal na mimi mara ngapi? 7. That's a powerful revelation. Bwana asifiwe. Na kunywa ile damu moja ambayo inaitwaje? Inaitwaje? Damu ya agano jipya ambaye ilimtoka mara ngapi? 7. So nikikunywa damu ya agano jipya, kutokwa na damu mara 7 ilikuwa na maana yake katika maisha yangu. Jina la Bwana litukuzwe. Yesu akachukua divai, akachukua mkate, akawapa. Akafanya nini? Akawapa. Hakujikata, akawapa damu. Na alikuwako, kwa sababu damu haikukuwa ya wanafunzi wa Yesu peke yake. Kwa nini hakujikata awapatie wanafunzi wake wakunywe na awape nyama yake wakule? Kwa sababu haikukuwa ya hao wanafunzi 12 peke yake. Damu ilimwagika kwa ajili ya ulimwengu mzima. Na kwa sababu ilimwagika kwa ajili ya ulimwengu mzima, ilibidi atolewe dhabihu kwa msalaba, ateketee, damu imwagike, ikomboe ulimwengu katika jina la Yesu. Lakini akachukua ule mfano, maana alitaka awa wafanye hivi kila. Kwa nini aliwapa divai na mkate? Kwa sababu alitaka waendeleshe hivi kwa ajili ya ukumbusho wake. Kwa sababu sasa alikuwa anaenda, na akienda harudi mkombozi, harudi nani? Harudi kukomboa, harudi kukunywa divai na watu, anarudi kama nani? Mfalme wa wafalme, akija kuchukua taifa lake. Lakini akawaambia kwa sababu ya nini? Ya ukumbusho, fanyeni hivi hata na ninyi. Na ndio maana ilibidi atumie Tumeelewa ni kwa nini alitumia divai na mkate, ili wale wafanye, kizazi kikipita, kinachokuja kinaendelea, na ndio maana tunaendelea mpaka leo. Sasa ya mwisho, tunaipokea kwa njia gani? Turudi kwa Waefeso 2. Tumeokolewa, tumeokolewa kwa imani, tumeokolewa, hatujaokolewa kwa imani, tumeokolewa kwa neema, kwa njia, tumeokolewa kwa njia, so ni kwa kuamini. So tunaipokea aje? Tunaipokea aje? Turudi kwa Kalongo. Ndio kama sasa kwambie turudi kwa Kalongo. Wangapi wameona watoto wakicheza Kalongo? Unajua vile watoto wa siku hizi ni digital, wanacheza Kalongo na simu. Lakini turudi kwa ile Kalongo ya ukweli. Bwana asifiwe. Walikuwa tunapika nini? Matope. Na tunasema ni nini? Ni ugali. Na tunapea na wanachukua wamepika ugali. Chukua hiyo faith. Ndio kama sasa kumwambia chukua hiyo faith. Tunakuja hapa, sio mkate nachukua, sio divai na kunywa, ni damu ya Yesu na mwili wa Yesu. Naipokea kwa imani. Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya nani? Maana ni mzuri niseme hii. Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya ulimwengu. Kwa ajili ya ulimwengu. Na pia tunaweza sema ilimwagika, nafikiri imeandikwa ilimwagika kwa ajili ya watu. Watoto ni watu, wamama ni watu, wazee ni watu, single mothers ni watu. Oh, haikukumwagika kwa wale wameoana. Haikumwagika kwa wale ambao ilimwagika kwa ajili ya watu. Je, tuko na watu hapa? Tuko na watu hapa? Ndio kama zako mwambie mimi ni mtu niko hapa. Basi mwambie kama wewe ni mtu basi ilimwagika kwa ajili yako. That's why hapa kwetu tunawapa mpaka nani? Watoto. Maana pia ilimwagika kwa ajili. Nataka kuniambia damu ya Yesu ifanye kazi kwa watoto? Nilipenda last time tukifanya mara ya kwanza, sijui ni ya kwanza. My son alibaki akisema kila mara, nilikunywa damu ya Yesu. Na nikasikia sasa hiyo ni powerful. Just imagine katoto kadogo kanaenda nyumbani, maana hao wote walienda kusema nyumbani, mama tulikunywa damu ya nani? That's powerful. Hey! Nikasikia wow, kumbe kuna ufunuo tulipata hapa. Kuanzia mdogo ameanza kusema nilikunywa damu ya Yesu, hata ile shule ya biala nilikunywa damu ya Yesu. Kwa nini dhehebu zingine hazipatii watoto wakunywe? Sasa hiyo inaitwa mikakati ya na makubaliano ya dhehebu. Sasa sisi tunaenda na nini? Tunaenda na nini? Na maandiko. Je, mtoto akiwa mgonjwa namuhitajia Yesu ama simuhitajii Yesu? Na anapona, hata hii damu ni kwa ajili yake. Hata hii damu ni kwa ajili yake, ndio maana wanakunywa hawataharibika kwa jina la Yesu. Simama tu kwa miguu yako katika jina la Yesu Kristo. Amen, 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 amen. Ya, nataka tuletewe hapa. Nitaomba Shigali ushike mkate na damu kuja nayo hapa, alafu mtaniletea moja na hii maneno tumalize katika jina la Yesu. Damu ya Yesu